Kitambo nilikuwa natamani Nairobi sana. Nikimaliza hivi exam tafanya nini? Mimi nachomoka kwenda Nairobi. Hey, sasa mimi nimemaliza exam. Sasa kwanza nikaenda nikaburudika kwanza, halafu ili niende Nairobi. Ikafika sasa wakati sasa hiyo usiku nimeoga, asubuhi ikifika nichomoke. Ikifika saa 11 ndio nichomoke, ile chogoo ya kwanza ndio niamke sasa, nianze niende nitengeneze, nipike, nikule, alafu ndio nitoke. Ikafika sasa saa 12 nikatoka, naelekea, nimebeba kabagi yangu kama ndizi kibao, mahindi kibao. Sasa nifike sasa town kwa ya nyumbani. Sasa mwingine akaniambia unaenda wapi? Naenda Nairobi. Kuja basi nikupeleke kwa gari nyingine hapa. Kaenda. Zamani nikampea pesa. Akaniambia change nitakurudishia, nimekupea ticket, change nitakurudishia ya 200. Nikaingia mimi kwa gari na hiyo furaha yangu ninaelekea Nairobi. Bana, yaani kuambie. Hiyo siku niliona siku mrefu. Hiyo jamaa kumuongoja hayuko. Saa 1 ndio hiyo hayuko. Ndio hiyo nianza kuondoka. Ilibidi niliachie huyo jamaa hiyo pesa, mimi nikaenda Nairobi. Sasa nifike Nairobi. Mazee watu wanasema Nairobi ni shamba la mawe. Ni shamba la mawe. Kutafuta kazi ni shida. Kupata kazi ni shida. Lazima mjuane na mtu mwenye ako kwa hiyo kampuni na wewe uingie. Isipo kama hakuna mtu wa huko ndani, utakula vidole. Waangalie macho kwa mawingu. Ndio mpaka hata na wewe unatamani kwenda nyumbani. Na utatamani kuenda na tena ukiendanga hivi kwenda nyumbani.